Why Zanzibar? Nakuona sana nyumbani kwetu. Ni kama ukiachana na
Kwetu bwana, mbona kwa hivyo bwana?
kwetu wote.
Alikuwa mchoyo mimi
Kwetu wote bwana, kwa mchoyo
Ni kama vile
kwetu,
bwana.
ngoja. Ni kama
Kwanza na
kwetu.
vile ukiachana na show zako zile ambazo unazifanya frequently
uraia mimi sasa hivi. Yes.
Ana mtoto wa kizungu nini?
Zanzibar, Ngoma Live,
Yes. Oh, thank you.
bado kuna uwepo wako sana kuliko hata mimi ninavyo visit home.
Oh.
Wewe una visit ile kinyama nyumbani kwetu.
Yeah.
Kuna project
Why?
Unajua bwana, Wazanzibari kule, unajua Wazanzibari ukiangalia watu wengi wametoka Kigoma, Wasukuma huko.
mixa
Kwa ndo sisi hapa.
Huko ndo unapopitia. Usipite huko bana.
Wapemba wale wote na sasa lakini mi nashukuru kwamba Zanzibar imenipokea vizuri na ikaniona, ikaniheshimisha, ikaniona kama mtu wao, na mimi nimekuwa nikiwakilisha vizuri. Lakini Zanzibar ni sehemu maarufu kuliko msanii yote hapa. Yani hapa.
kweli.
Yani Zanzibar itself, neno tu Zanzibar. Yani sasa unaona hiyo ni fursa pekee ya mimi kuungamanika na hiyo kitu, kwa sababu ni nyumbani, unajua hapo kati tu mwanangu, yani dakika 25 nikiinuka nimetua. Kwa hiyo imenipa nafasi, lakini pia Zanzibar ndo tuseme ndo mlango wa dunia, yani kutoka Tanzania.
Kwako wewe. Okay.
Hapana, katika in reality, katika sanaa, katika vitu vingi.
Kwa sanaa.
Yani Zanzibar watu wengi wanakuja, ni mlango, yani unaweza ukakaa kwenye meza moja umekaa na watu wa mataifa 12 na kila mmoja ana mchongo wake tofauti wenye maana. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu gani unaweza utakuwa wapi, utakuwa Mikocheni, utakutana na hiyo fursa, utakuwa Mbezi.
Ndio maana Ibra Dasla pia yuko Zanzibar. Okay.
Now I understand.
Haiwezekani, yani inakuwa mara chache sana.
Now I know.
Okay. So huwa unafanya nini mara nyingi kule?
Mtoto wa kizungu ni mtulea macho kule ni.
Sasa haya mambo ya watu wengine bana.
Okay.
Una mtu wa kizungu. Sema kuna jamaa zangu mtaani kule Zanzibar walikuwa wananipasha na wananiambia, kama yule msanii, waambia kama yule msanii yule Damian Soul na bonge moja la jumba huku kajenga dude kubwa, sijui ndo hoteli, sijui ndo nini.
Labda hataki kusema una project hoteli.
Kaambia kweli?
Mashallah, mashallah.
Ni kweli kwamba una hoteli unajenga Zanzibar?
Si hoteli, nyumba.
Nyumba. Okay.
Yaani hiyo nyumba ni kubwa mpaka watu wanasema ni hoteli.
Yani ni nyumba, yani ni project kubwa, yani ni kubwa.
Hiyo ni nyumba, ni bungalow. Yaani extra extra
Nice.
Mbona kama unaringa hivi ni kubwa.
large.
Inabidi
Ulizeni maswali deep down.
Yaani ukiona yani ile ukiona.
tena kidogo. Anyway, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Yeah.
Safari imekuwa ndefu, lakini investment zilianza muda mrefu katika 1 and 2 hapa na pale, si Zanzibar tu sehemu moja, like kama sehemu tatu. Kwa hiyo zinaendelea tofauti, like with time man inaita nani, lakini
Project zinaendelea sehemu tatu tofauti Zanzibar.
Nice.
aim ni kuleta solution. Nimegundua kuna changamoto mbalimbali, lakini Zanzibar ni sehemu mojawapo kubwa ya kuingiza kipato kama sisi vijana tunaopambana na muziki.
Yeah.
Basi katika sehemu yetu mojawapo kujiajiri pia, basi uwekezaji.
Uwekezaji, yeah.
Unajua leo tunapata, kesho mtu anaweza akakunja sehemu.
Dead.
Yeah.
Basi tusiathirike pia na familia vyetu, kwa sababu tunategemewa na familia na marafiki wengi nyuma yetu, lakini pia tunatarajiwa katika kutoa njia fulani kwa wengine wanaotutazama.
Muweze kuishi. Yeah.
Sounds good, man.
Sikumbuki vizuri na